Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika sekta hii ya maliasili na utalii. Jambo la kwanza nawapongeza sana viongozi wa wizara kuanzia kwa waziri, naibu waziri, watendaji wote, wahifadhi wote wamefanya kazi nzuri sana pamoja na changamoto ambazo zinawakabili kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Hongereni sana kwa kazi ambayo mmeifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kabisa kwamba sekta ya utalii ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Sisi sote tunajua hilo, mchango wake kwenye pato la taifa, kwenye ajira na kwenye fedha za kigeni ni kitu muhimu sana. Lakini wengi wanasema Tanzania ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Lakini nafikiri kwa sasa hivi ni nchi ya 8, sio ya pili. Tumeshaharibu, tumeshavuruga vuruga, kwa hiyo sasa hivi Tanzania sio ya pili tena, bali ni nchi ya 8. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ili nchi iweze kunufaika na vivutio vya utalii vilivyopo, lazima tuchukue mikakati ya makusudi ya kuhakikisha kwamba tunaiendeleza hii sekta ya utalii. Na sasa ili kufanya hayo nitapendekeza mambo machache, lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuyasema yote. Mimi nitaka kusema kwamba nchi yetu ina bahati. Ni nchi yenye mlima mrefu kuliko milima yote katika Afrika. Ni nchi ambayo mwanadamu wa kwanza wa kale alipatikana Tanzania. Ni nchi yenye maziwa, ni nchi yenye bahari, yenye milima, yenye kila kitu. Lakini tatizo tulilo nalo, hatujaweka mikakati ya kutosha namna ya kutumia huu utajiri ambao Mungu ametupatia. Kwa hiyo tufike mahali tuweke mikakati ya kutosha. Ukiangalia sasa hivi nchi 10 zinazoongozwa kwa utalii duniani, Tanzania hatumo. Inaanza Ufaransa ambayo ina watalii milioni 89, kuna Spain milioni 82, US 79 milioni, China 62, Italy 61, Turkey 45, Mexico 41, Germany 38, Thailand 38, UK 36. Tanzania hatumo wala Afrika hatumo. Pamoja na utajiri wote huu tulionao, lazima tukae chini tujiulize kwa nini sisi tunakosa kuweka mikakati ya makusudi na kuweka uwekezaji. Jambo la kwanza ambalo lazima tuhakikishe tunalifanya ni kutengeneza miundombinu thabiti ya kuvutia utalii nchini. Na hii serikali mmefanya vizuri, mmeanza kufanya vizuri, lakini hapo katikati tumeshajichanganya. Tumeamua kuchukua mapato ya utalii yale tumeyapeleka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa tunaziacha taasisi za uhifadhi hazina fedha za kujenga miundombinu, alafu tunataka kujenga utalii. Nani atatangaza utalii? Tutauendelezaje katika utaratibu kama wa namna hii? Nadhani kuna haja ya kukaa chini na kulitafakari ili tuone haya mashirika ya hifadhi sasa yawe na mapato yake, yawekeze, yajenge miundombinu, watu waende mahali sehemu mbalimbali wakale maisha. Hapo ndo tutaijenga nchi yetu. Bila kufanya hivyo hatuwezi kufika. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kule Mbozi kuna kimondo, kuna kimondo cha aina yake, ni moja ya vimondo 8 duniani. Mbozi kiko pale. Nashukuru serikali imeweka hatua, imewekeza pale, lakini bado hatujakitangaza vya kutosha. Tunayo maji moto kule Mbozi, hatujatangaza vya kutosha. Sasa na maeneo mengine yote ya malikali ambayo hatujatangaza, lazima tuwe na mkakati wa namna ya kutangaza. Sasa nini tunatakiwa kufanya katika kutangaza? Tunayo TBC Channel 2 ambayo tuliweka mahususi kwa ajili ya kutangaza. Lakini je, hiyo ndio itawafikia watalii wote tunaowahitaji? Lazima tutafute namna ya kutangaza utalii, tutumie mbinu gani, tuwekeze. Bila kuwekeza hatuwezi kupata vitu, hatuwezi kupata fedha. Lazima tuwekeze kwenye matangazo ya kutosha ili kuweza kuvutia utalii. Hapa Dodoma kwa mfano, bunge tumekaa miezi 4, niambieni ni sehemu gani ambapo sisi tumeenda kula maisha? Wapi? Sijapaona. Hatujawekeza vya kutosha. Kwa hiyo lazima tuweke mkakati kuwekeza ili kusudi watu wahakikishe kwamba wanaenda kula maisha. Naomba, kwa sababu kamati imependekeza tuanzishe mamlaka ya kuendeleza utalii, na mimi naunga mkono hii mamlaka, ni muhimu sana, ikafanye hii kazi, ikaitangaze taifa letu, ikatangaze vivutio vyetu, tuweze kuleta maendeleo, tuweze kupata fedha nyingi, tuweze kutengeneza ajira mbalimbali kwa Watanzania. Hii itakuwa ni kazi nzuri sana. Kamati imependekeza tuanzishe mamlaka ya misitu Tanzania badala ya kuwa wakala, na mimi naunga mkono, lakini nitaunga mkono tu mkimaliza tatizo lililoko mkoa wa Songwe la matumizi ya mkaa.
Mlizuia wananchi kwamba wasitumie mkaa, wasivune mkaa, lakini tunajua kabisa matumizi ya mkaa yapo, lazima yawekewe utaratibu mzuri na wananchi wa Songwe wapate sehemu hiyo. Hiyo itawasaidia sana. Kwa hiyo hiyo nitaunga mkono kama haya mambo yatakwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kusema, bahati mbaya naona muda haukuwa upande wangu, lakini niwahamasishe Watanzania tuende tukale maisha, ndipo tutajenga uchumi imara. Tafuta fedha, katumie, utapata maendeleo. Mungu abariki. Asante sana.
Haya, asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, mimi nasikiliza hapa michango yenu yote. Kuna wabunge wanasema gharama ziko juu, gharama zishuke. Wakati huo huo tunataka kuunda vyombo zaidi ya hivi vilivyopo ambavyo navyo hakuna mtu mwingine wa kuvilipia, lakini ni mlaji wa hizo huduma. Sasa nadhani hata wataalamu wetu, yani sijui kama tunawachanganya ama ndo somo linaeleweka, lakini mazingira yetu yako namna hiyo. Mheshimiwa.